Bwana, mmoja kati ya msanii ambaye ameweza kufanya makubwa sana na ameweza kuacha legacy na tunamconclude kuwa moja kati ya legend wa mziki wa Bongo Flava katika ile miaka 30. Kuna mambo yake makubwa ameweza kuyafanya, hit song nyingi ameweza kuzifanya. Huyu namzungumzia Ferooz, moja kati ya show ambayo alishakupita pale, alipita pale mjini Selfie. Leo tumekutana naye hapa na tunakuwa na kila sababu ya kuweza kumpa hai. Inakuwaje my brother?
Bwana bie bie kabisa.
Fresh kabisa.
Yeah, safi kabisa.
Umejisikiaje kuwa moja kati ya watu ambao waliweza kuchonga hii barabara ambao vijana Gen Z na vijana wengine wanazidi kuweza kujitengenezea maokoto?
Mimi nimeshukuru sana, nimefurahi sana, nimefarijika sana. Kwa sababu naona matunda yetu sasa yamekuja, tunakuja kula matunda yetu, mti wetu umezaa kwa sababu tumehangaika sana kuupanda kwa muda mrefu. Ya, kwa kifupi kama wanavyosema wachonga, tumechonga hii barabara kwa muda mrefu na wanangu kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo leo tunasherehekea huyu bwana pamoja na washabiki zetu ambao tumepambana kwa muda mrefu kuipambania hii game mpaka kufika hapa. Umeona? Kwa hiyo hii ni moment ambayo ni moment kubwa sana. Napata memory nyingi, umeona kipindi ambacho tupo na washabiki zangu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ukiangalia, yani leo imekuwa kama ni birthday ya Bongo Flava. Ni furaha sana na tumefarijika sana.
Moja kati ya tukio kubwa ambalo nalikumbuka haulitoweza kulisahau katika hii miaka 30 ya Bongo Flava na mpaka leo imebaki kama kuwa memory kubwa sana katika maisha yako ya mziki ni lipi?
Matukio mengi yametokea kwenye mziki, matamasha mengi yamefanyika ya kwa kila aina. Kwa hiyo yani nimeshuhudia vitu vingi. Umeona? Yo, vipi? Mbona watu ndo TID eh?
Okay, fine. Ulikuwa unamsalimia kigogo.
Eh, namsalimia kigogo.
Okay.
Eh, na mtu kapase hapa.
Akapita
Around eh.
Sasa ndugu yangu, swali la mwisho bwana, maana umeniambia kwamba ikitoka performance hiyo wewe ndio unazidi unafuata hapo, si ndio? Swali ambalo ni muda si mrefu.
Yeah.
Sasa swali ambalo nilikuwa nalihitaji kuweza kulisikia kutoka kwako, ni kipi ambacho unawashauri kwa hawa watu ambao wanaweza kuingia sasa hivi katika issue nzima ya music? Wewe kama legend, wewe kama wachonga wa miaka 30 iliyopita, una kipi cha kuweza kuzungumza na vijana?
Mimi naona kama hivyo, sina mengi ya kuambia, yani wajifunze tu vitu vingi kutoka kwa kaka zao. Sometime kuna vitu vingi wakajifunza, wasidharau, wasichukulie poa, waache dharau kuona kwamba zile bana mabraza hawana mchongo, si unajua zile. Lakini vitu kama hivyo wenyewe unaviona, umeona bwana kwamba yani washabiki wanathamini kiasi gani na wakongwe wasanii wa kitambo wanathamani kiasi gani. Kwa hiyo hii wakiheshimu na wao itawapa misingi mikubwa ambayo itawafanya hata wao wenyewe waje kujikuta baadaye wanakuja kuwa katika mazingira kama yetu sisi hivi. Lakini wakidharau hata baadaye washabiki nao watawachukulia hivyo hivyo. Yeah.
Shukrani sana my brother, na nikutakie performance njema. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye lazima nitapoa, nitapozi, nitaacha vitu vyangu vyote kwa ajili ya kuweza kuangalia performance yako. Shukrani sana Ferooz. Ora ni Ferooz, ladies and gentlemen, ndani ya miaka 30 ya Bongo Flava amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wewe fani wake ile kinoma noma uwe ni moja kati ya mtu ambaye unakata kiu yako popote pale ambapo ulipo. Daddy, father of six babies, behind the camera, Sharks 24/7, Da Bonge Swaumu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.